Naam, mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia bado hatujamaliza, ndo kwanza tunaanza. Yanga ameshinda, lakini tunajiuliza tu mashabiki na wafuatiliaji wa mpira wanasema nini kuhusiana na mchezo wa siku ya leo? Kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Vipi, mchezo ulikuwaje kwa upande wako?
Mchezo tumeutazama, mchezo ulikuwa bora sana na tumeona namna ambavyo Yanga wamefanya mchezo wao walivyoulainisha wakauchezea, unajua wameufanya mchezo utuvutie sisi mashabiki. Umeona? Yes, mchezo.
Kwanza kabla hujaendelea, kwanza umeongelea Yanga lakini na Namungo pia wamecheza. Mimi nataka kujua tu wewe ni Yanga ama ni Namungo kwa mchezo siku ya leo?
Mimi ni mshabiki wa Yanga. Ni Yanga.
Na umefurahishwa na kitendo na mpira wa siku ya leo?
Yes, na nimefurahishwa sana kiwango cha Max Mpia Nzengeli. Anafanya vizuri sana. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao nawapenda. Ndio.
Tena tuzungumze, Yanga kapata magoli matatu, wapinzani wake ambao ni Namungo wana 0. Shida ilikuwa wapi kwa wapinzani?
Quality imeamua mchezo. Yes, quality imeamua mchezo.
Quality kivipi kwamba Yanga wamekuwa na mpira mzuri kuliko wapinzani wao?
Ubora wa wachezaji wa Yanga mmoja mmoja ndio ambao umeamua mchezo wa leo. Yes. Ukiangalia namna ambavyo Namungo wamecheza, wamejitahidi kwa kiwango chao katika kuzuia, umeona, na kufanya transition ya mashambulizi yao. Wamejaribu kufika mara kadhaa kwenye lango la mpinzani kwa maana ya Young Africans, lakini wameshindwa kubadilisha nafasi ambazo wametengeneza kuwa matokeo. Unaona? Lakini Yanga wao walipofika wamefika, ingawa na wao pia wamefika mara nyingi, yes, lakini bado quality yao imeamua. Ukiangalia goli la Aziz Ki kwa namna alivyofunga, ile combination yake na Maxi, umeona, inaonyesha kwamba ni aina ya timu ambayo ina wachezaji walio bora sana.
Okay. Djigui Diarra ambaye ni golikipa namba 1 wa Yanga leo ameondoka na clean sheet. Clean sheet hii ina maana gani kwake?
Mapambano bado yanaendelea.
Yanaendelea, kwa hiyo bado hajakata tamaa, huenda lolote likatokea katika msimu huu.
Wakijichanganya kwa maana ya Simba Sports Club wakaruhusu mechi ijayo, basi atakayeamua ni idadi ya magoli aliyoruhusu, kwa maana ya kwamba ukiangalia Kamara Musa Pinpin ameruhusu magoli mengi zaidi kuliko Djigui Diarra.
Kuliko Djigui Diarra.
Yes.
Oh. Sasa twende sasa, unaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wamekuja ambao wamekosa kuangalia mchezo wa siku ya leo?
Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Kwa nini Yanga bingwa?
Kwa sababu kwa ufupi Yanga timu nzima ni ipo compact, iko vizuri. Inafanya vizuri sana. Kwa hiyo nikisema nianze kuelezea kwa namna itakuwa bingwa kwa namna gani, ni vitu ambavyo ninasema ni vingi sana, lakini Yanga kwa ufupi ni bingwa kwa sababu ya aina ya timu yenyewe. Yes, mchezaji mmoja mmoja, facilities zake, namna wanavyojituma uwanjani. Ukiangalia, ukimwona Stephane Aziz Ki kama ameshuka kiwango hivi unatamani useme, lakini unakuta anakupa matokeo, umeona? Unatamani umseme kidogo useme labda Mzize amefanya nini, lakini anakupa assist, umeona? Kwa hivyo Yanga iko vizuri.
Okay, asante sana. Asante sana. Na mtazamaji, kama ambavyo umesikia kwa kina, mashabiki wanakuambia wana imani na timu yao ambao ni Yanga Africa, na wana imani kwamba inaenda kuchukua ubingwa, lakini pia wana imani na golikipa wao Djigui Diarra, huenda akapata kuwa golikipa bora katika msimu huu. Lakini hatujaishia hapo tu, tutakuwa na wengine wengi wa kuweza kuendelea kuongea nao. Usiweze kuondoka kupitia Teembo Media.